Tumeshuhudia watu wengi wako na miniskirt nafika hapa, si ni ukweli? Wako na wanaume wengi wa kuwazalisha, lakini wa kuwaoa hawana. Wa kuwalipia nyumba wako nao, wa kuwapeleka saluni wako nao, wa kuenda nao outing wako nao, wa kuwazalisha wako nao, lakini wa kuwaoa na kuishi nao hakuna. Bwana Yesu atukuzwe. Ushaishuhudia hapa Nairobi, nawaambia ni ukweli. Unapata mtu anakuchezea baby, kifika kati yake ya kuoa anakuacha kwa landi, anaenda ushago anaoa. Unanipotezea muda, unanipotezea muda, unanipotezea muda. Miniskati zako zitakupotezea muda tu, bana naona hii ni kukufurahi, hii ni ya kukula hapa na kuacha. Piga makofi kama nimekuudhi. Kuku ya gredi haifugwi kwa sababu ya vifaranga, inafugwa kwa sababu ya mayai. Na mayai ya kienyeji si tamu, ya gredi ni tamu, ya kienyeji ni tamu kuliko ya gredi. Si expensive, lakini ya kienyeji lazima ugharamike ndio uipate. Bwana Yesu atukuzwe. Nasema ukweli, lakini si tufundishane ukweli, afu tufanyie watu hapa harusi baadaye. Ndoa nzuri, ndoa inayodumu, sio wewe ubebe kama chipsi funga, wanakuona chipsi funga mtu. Hapana. Yakobo akasema, toeni miungu zenu. Kama kuna kitu niliapa mama yangu, siwezi ambia mtu uongo. Kuliko nikufurahishe niende jehanamu, heri nikwambie ukweli unichukie na utoke kwa ibada yangu na nihubirie wenye wanataka ukweli, kuliko nikae nawe useme ule pastor hata akikuombea uponangi. Kinonda ukienda kwa hospitali umeumia. Niliumia, I remember. Niliumia mguu. Daktari hakuwa na huruma na mimi. Alishika kuosha, kusugua, kutoa uchafu yote. Baada yake akaweka, nikapona. Lakini kama angetoa, dudu zingekuja, ningekatwa mguu. Nilimpiga daktari ngumi, lakini baadaye nikaenda nikashukuru, nikamwambia daktari asante. Bwana Yesu atukuzwe. So ukweli ni kwamba makanisa ya leo haihubiri ukweli, wanakufurahisha. Juu ukiambia ukweli, tulikuwa na John Uganda, nikahubiri ukweli. Bishop mwingine akaja akaniambia, "Pastor, usihubiri hivi, watu wanatoka kanisani." Nikamwambia, "Sasa sikiza Bishop, hao watu unaweka hapa wanazeeka, unawadanganya, wanazeeka, baadaye watadarau Mungu wako, watarudi kwa uchawi. Baadaye hao watu watakufa, wewe utanunua jeneza upeleke kuzika." Unasikia naimba tu, Bwana Yesu atakuja kufufua, atakuja kufufua. Bwana Yesu atakuja kufufua. Lakini watu wanakufa. Ukikufa, bishop anakuimbia luele, luele. Lakini angekwambia ukweli, ungepona. Bwana Yesu atukuzwe. Yakobo akaambia watu ukweli, tupeni sanamu zenu, mtafuteni Mungu wa ukweli. Mkipata nyota, hata hamuta struggle, maana Yesu ni nyota. Mkijenga madhabahu, itasaidia watoto wenu, itasaidia we kwa ndoa yako, itakusaidia popote ambapo unapokuwa ukienda. Tusome andiko lingine la mwisho, kitabu cha Yoshua. Yoshua 24:27.
Yoshua akamwambia watu wote, tazama jiwe hili litakuwa shahidi juu yetu,
Sikia Yoshua. Sasa Yakobo akaambia tupeni hizo miungu zenu, wakajenga madhabahu ya nini? Ya ndoa. Bwana Yesu atukuzwe. Si leo Mungu apatie mtu ufunuo, atupe miungu zote, ajenge madhabahu ya ndoa, afurahie. Bwana Yesu atukuzwe. Ufurahie, uwe mke wa ndoa, ili uishi kwa amani, umiliki hiyo mashamba, umiliki hiyo kazi, umiliki chochote ambacho unachokihitaji. Mambo haya nimeamua kuyafunza leo Jumapili. Huwa nafunza kwa wiki katikati. Pastor juzi alikuja na jamaa mmoja, na narudia, kuna pastor alikuja hapa juzi. Huyo mchungaji tulifundishana naye kidogo, lakini mlishuhudia wakati tulikuwa na mkesha, huyo pastor alikuja akahubiri hapa. Maana yeye ni mfanyakazi wake, alifundishwa hii. Akaja akaniambia, pastor, mimi pastor nimekuwa nikipaka kwa ndege nini rangi, lakini kazi yangu imeisha, lakini nimekuja sina kazi pastor, niko tu mpaka mke wangu anataka kutoroka, sina kazi, napata leo, kesho natoka. Nikamwambia haujamiliki kazi. Tukafundishana hii, akachukua jiwe, hata ni wewe mlivunja naye madhabahu hapa. Akaja mchana akavunja madhabahu akajenga, akaenda akachukua jiwe akaweka hapo. Wateja walimiminika, wakamiminika, wakamiminika mpaka pastor ambaye alikuwa bosi wake ni pastor, ilibidi akuje mkesha ile iliisha na yeye mkesha. Hata leo angekuwa hapa, lakini akaniambia pastor, kuna mahali nakimbia, lakini Jumapili nakuja nitakuwa hapa. Eh? Bwana Yesu atukuzwe. Mimi nawafundisheni ukweli ili mtoke kuabudu wanadamu na kuombewa na mapasta wa wakora, watawekea mikono, wawekee mikono zingine. Mimi nawapatia ndoa badala ya samaki. Bwana Yesu atukuzwe. Yule si yule peke yake, ni wengi. Ni wengi. Ukiona John Cena akikimbia na ile gari yake akizunguka akienda akizunguka akienda, amemiliki. Bwana Yesu atukuzwe. Si yeye peke yake. Kuna watoto ambao tunakuwa hapa kila karibu Thursday wamemiliki, lakini nyinyi washirika wa Shalom Kingdom Seekers hii hamujawahi pata. Akawaambia fanyeni hivi. Walikuwa na shida ya mashamba, wanataka kumiliki shamba. Akawaambia toeni jiwe. Endelea hiyo Yoshua.
kwa maana limesikia maneno yote ya Bwana aliyotuambia, basi litakuwa shahidi juu yenu, msije mkamkana Mungu wenu. Basi Yoshua akawaruhusu watu.
Achia hapo tu. Yoshua akawaambia sanyeni mawe. Wakatoa jiwe. Akawaambia angalia, ili jiwe litakuwa shahidi yetu hivi leo. Mkikuja muende kinyume na hizi mashamba, basi Mungu atakuwa shahidi. Na hili jiwe limesikia mambo yote ambayo Mungu amefanya nini? Amezungumza. Ukiendelea, endelea kidogo hapo tena chini.
Watu wakaenda zao, kila mtu kwenye urithi wake.
Amen. Yoshua after kumaliza akamwambia hii jiwe ni shahidi, na hili jiwe limesikia mambo yote ambayo tumezungumza. Mkienda kinyume, basi Mungu apigane na nyinyi. Yoshua akamwambia kila mtu arudi katika urithi wake. Wakawa wamefanya agano katika urithi, ili mtu yeyote akienda kinyume na hiyo urithi, hawa watu tena kwa madhabahu watolee Mungu dhabihu. Mambo ambayo watazungumza yatachapa watu. Bwana Yesu atukuzwe. Ya kwamba kwa sababu ya muda, haya maandiko ni mengi Abrahamu aliyatenda. Hata Elisha alichukua mawe 12, akachukua sadaka akaweka juu, akaambia manabii wa Baal, fanyeni hivi, ikiwa Baal ni Mungu, tujenge altar na mimi nijenge altar.
Maana ya 12 ni nini? Ni kumiliki na kuongoza. Akachukua dhabihu ya miaka 7, ya 7, akaweka juu. Wachawi pia wakachukua ya 7 wakaweka juu. Elisha akawaambia, anzeni kuita Baal, na Mungu ambaye atajibu kwa moto tutamwabudu huyo Mungu. Wakamwita Baali mchana, Baali hakuitika. Wakamwita usiku, hakuitika. Wakasema hii dhabihu si nzuri. Wakachukua mawe, ile mawe ya madhabahu, wakachukua ile mawe ya madhabahu yao, wakajikatakata naye, wakajikata, wakajikata, Baali hakuamka. Lakini kabla Elisha hajajenga madhabahu yake, manabii wa Baali walimkimbiza kila siku akikosa amani, na yeye ni mtumishi wa Mungu, mara wapi, mara wapi. Lakini alipojenga madhabahu akawaambia, haya, songeni kando. Wakasonga. Akawaambia, chukueni maji, mwagilieni madhabahu yangu. Wakachukua madramu 4 wakamwagilia, yakaanza kutiririka maji. Akawaambia, chimbeni mtaro. Wakachimba ili yale maji waseme Elisha ameweka moto hapo. Elisha akarudi nyuma, hakuongea mambo mingi, alisema, na ijulikane Mungu wangu unayejibu kwa moto. Na moto ukashuka ukailamba ile sadaka. Na Elisha akazungumza akasema, manabii wa Baali muangamizwe kwa moto. Wakaangamizwa kwa moto 850. Wakaja 850. Unafikiria Elisha angeangamiza hawa watu pasipokuwa na altar yake? Bwana Yesu atukuzwe. Ukiwa na madhabahu, wewe ni chombo cha madhabahu. Hautaenda kuongea mambo mengi, utasema jambo na litafanyika kwa sababu una altar. Yesu hukaa katika madhabahu. Elisha alizidi kuwaua manabii wa Baal. Akisema jambo linafanyika, moto unashuka. Akisema moto, si mnaimbanga wimbo na ijulikane kwamba Mungu wa Elia uko, si ni ukweli? Si leo watoto wako waimbe na ijulikane Mungu wa mama yetu yuko, na ijulikane Mungu wa baba yetu yuko. Ni vizuri umwelewe Mungu na kumjua na kujua kwenda mbele za Mungu. Yoshua pia, wakati Musa alipewa ile mawe 12, akaambiwa ni agano. Alipofika akapata Harun wanaabudu ile ndama, Musa alitupa chini. Akarudishwa, akafunga 40 days, akapewa ngapi? 10. Ile 12 ilikuwa alama ya utawala, na ndio maana Yesu alitawala na wanafunzi 12. Wanafunzi wa kwanza wa Yesu walikuwa 5,000. Walimfuata kwa sababu ya mikate. Bwana Yesu atukuzwe. Akawa na wanafunzi 70 walimfuata kwa sababu ya miujiza. Akawa na wanafunzi 12 walimfuata kwa sababu ya kuhubiri gospel. Mpaka leo wametupatia gospel tunaihubiri kupitia 12. Injili imetawala dunia nzima kwa hao 12. Yesu ndiye anaongoza, Yesu ndiye anatawala kupitia wanafunzi 12. Moses alipewa 12, aliangusha. Ndio maana hakuweza kuenda kuimiliki nchi ya ahadi. Akapewa 10, kitabu cha Malaki 3:5. Akaambiwa ya kwamba akatoa ile 10, nitaangamiza wachawi, wazizi, wanayepoteza mshahara nini. 10 ni ya kuua. Wachawi hutumia 9. Unapata mtu amechora tattoo 1, 2, 3, amekamilisha. Ukipata mtu ana tattoo 3, ana roho ya kuua. Tattoo 2 ni 666, ana roho ya kuiba. Tattoo 1 ni roho ya uharibifu. Wakati Yoshua 4:8, Yoshua alipokuwa akivuka Yordani, Mungu akamwambia Yoshua, kabla hujavuka kule Yordani, mahali miguu ya makuhani imekanyaga, wenye wamebeba sanduku la agano, chukua mawe 12 ndio ufunge katika nchi ya ahadi Kanaan. Weka huko kwenye kichwa chako hesabu ya Waisraeli.
Ni alama ya kumiliki na kuongoza ile mji. Maana Musa alitupa 12. Sasa Yoshua anakabidhiwa kumiliki na kuongoza. Bwana Yesu atukuzwe. Dhabihu namba 5, kitabu cha Mambo Walawi, kuanzia pale 27:31, akaambia chochote ambayo umechukuliwa utaongeza sehemu ya tano, maana ya kurudisha. Walawi, maana ya fanya nini? Kurudisha. Kurudisha. Bwana Yesu atukuzwe. Namba 7, ukisoma kitabu Waamuzi 6 kuanzia mstari wa 25, anaambiwa Gideoni, tumia namba 7 kuvunja, namba 7 kujenga. Wakati Mungu alipoumba dunia, alifika siku ya saba akapumzika. Tukimalizia Wafalme 5 wa pili, unapata ya kwamba wakati Naamani alikuwa amebeba sadaka ya mapooza, ilikuwa shekeli 666. Maana hiyo ni jina ya hiyo magonjwa. Ufunuo wa Yohana 13:17, nao watawekwa ile chapa, mtu yeyote hataweza kununua wala kuuza asipokuwa na ile alama. Na ile alama ni hesabu ya kibinadamu ya ule mnyama, ni 666. Ikasema pale chini, wenye hekima wataweza kugundua. Sasa Naaman amebeba sadaka shekeli 66 na nguo 10. Akaendea mfalme. Mfalme akararua manguo akamwambia, mimi ni Mungu hata nikuponye? Alipoenda kwa Elisha, Elisha akamwambia, nenda Yordani ujitupe mara saba. Saba upate amani. Aliporudi na Gehazi akamwambia, nipatie hiyo talanta 10 na unipatie na hiyo sita. Alipompa, ile magonjwa ya ukoma ikarudi kwa Gehazi. Hiyo sadaka yako unapoibeba kama ukoma na utumie namba, anasema Yesu, leteni mizigo mizito nami nitawapumzisha. Bwana Yesu atukuzwe. Unapokuwa chombo cha madhabahu, hakuna mtu atakugusa. Hakuna mtu atakugusa. Kama vile Belshaza alijaribu kugusa vyombo za madhabahu, aliparalyze. Farao akajaribu kugusa Sarai ambaye ametolewa dhabihu, aliparalyze. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna mtu ana swali?
Nimesema leo tunafundisha tukimaliza.
Chukua sadaka zako. Nitamkaribisha Jendros tukimalizia kwa sababu ya matangazo. Chukua dhabihu zako, tuje madhabahuni tumtolee Mungu. Acha tushukuru. Tunakushukuru kwa jina lako Yesu. Nimewafundisha neno lako. Bwana Yesu, Elisha alikuwa na madhabahu yake. Abrahamu ulimwambia ya kwamba, Bwana Yesu, ukamwambia yule mjomba wake Laban, usimwangamize Yakobo, maana kumbuka agano langu ambaye Abrahamu alifanya katika madhabahu. Watoto wako wanakuja kufanya agano katika madhabahu yako. Bwana Yesu, agano ya dhabihu zao, agano Bwana Yesu kwa sababu ya ndoa zao, agano kwa sababu ya kazi zao. Wametupa pete zao za dhahabu. Bwana Yesu, wanakuja kujenga madhabahu ya agano ili Yesu waolewe kwa heshima, wapate kazi zao. Bwana Yesu, wamiliki hizo kazi. Bwana Yesu, wanaenda kuzitoa pete ambaye ni za uchawi. Bwana Yesu, kuna watu walikuwa wanaamini madawa za kienyeji, wengine wakaabudu miungu ambaye za baba zao, lakini Bwana Yesu, leo nimewafundisha kuhusu agano la jiwe.
Maana Yesu katika kitabu cha Matendo ya Mitume ya kwamba ukasema ya kwamba wewe ni jiwe la pembeni, na jiwe lililodharauliwa limekuwa jiwe la pembeni. Yeyote atakayekanyaga jiwe hili litamwangusha na litamsagasaga. Yesu wa Nazareti, wewe ndiwe jiwe, wewe ndiwe mwamba. Hata Musa, Bwana Yesu alibatizwa tu katika ile jiwe, wakala kwa ile jiwe, akapiga ile jiwe ikatoa maji, maana alifanya agano na ile jiwe. Maandiko yakasema ilikuwa ni Kristo. Asante Yesu, maana Baba yangu wengi wamelipokea neno lako. Ninaomba Yesu, wanapotoka mahali hapa waende na ushuhuda mkubwa zaidi. Mimi Yesu nimewapa ndoano, waende wakavue kwa jina lako Yesu. Kila maeneo ulisema watamiliki kila mji, nami nimewafundisha kumiliki kwa kazi, kwa biashara, kwa ndoa, kila maeneo. Yesu wangu wa Nazareti, fungua malango zao pamoja na madirisha. Wengine wanakutumia ile namba, na Yesu wabariki na ukawainue. Asante Mungu wangu, asante Baba yangu. Ukasema ya kwamba sikumpoteza hata mmoja, ila yule mwana mpotevu, ili andiko lipate kutimia. Asante Mungu wangu, kwa jina lako Yesu nimeomba kushukuru, hata nimeamini. Amen. Asante Yesu. Amini, amini nakwambia, amini, amini ujumbe mpya, yeye aliyemwamini Bwana anao uzima. Amini, amini nakwambia, amini, amini ujumbe mpya, yeye aliyemwamini Bwana anao uzima. Chukua hizo sacrifice. Waweza jiuliza swali, kwa nini tunaweka sadaka ndani ya bahasha? Maandiko yanasema unapotoa sadaka zako hata mkono mwingine usijue. Bwana Yesu atukuzwe. Ni siri yako na Mungu wako, haifai hata mkono mwingine ijue. Tuna bahasha hapa ya sadaka ya fungu la kumi na sacrifice, waweza ichukua, alafu Mungu akubariki ukiichukua. Inamisha kichwa chako unapoichukua, ukiweka ndani sadaka yako. Fanya agano lako na Mungu, mwambie Mungu, ikiwa utanirudishia kazi, hakika Mungu nitakuwa nakutolea sehemu ya kumi. Ikiwa Mungu utaniponya magonjwa haya, nikienda madhabahuni nitakuwa nakutolea fungu lako la fungu la kumi, vile Yakobo alisema. Na unapokuja katika madhabahu, mimi naambia ukweli, ikiwa umejichanganya, Bwana Yesu atukuzwe, chukua tu msamaha, umwombe Mungu ili Mungu akusamee unapotoa sadaka. Maana maandiko yamesema ya kwamba, maana mama mmoja aliweza kutoa dhabihu kwa sababu ya kazi biashara yake, na akaweka katika madhabahu ya Mungu, na kumbe amejichanganya. Aliporudi nyumbani vita ziliinuka zaidi. Bwana Yesu atukuzwe. Maana madhabahu ya Mungu inatandika ile ufalme wa giza. Ndio maana Yakobo akasema, tupeni zile miungu zenu ili mpokee Kristo, na Kristo apate kuwapatia haja za mioyo yenu. Unapoingiza, chukua sadaka yako kuweka hapo. Naomba tu uiongeleshe sadaka zako. Ongelesha tu sadaka yako. Chukua nafasi uiongeleshe sadaka yako kwa jina la Yesu. Yakobo alifanya na Mungu agano. Yakobo alifanya na Mungu agano. Fanya agano. Kutoa sadaka hutoi tu juu unatoa. Tumetoa mara mingi hatujawahi barikiwa. Tumetoa mara mingi tumejiuliza maswali, kwa nini Mungu hautubariki? Kwa nini Mungu hautupatii haya matunda yetu? Chukua tu sadaka zako, iongeleshe sadaka zako. Usilete sadaka yako bila kuiongelesha. Chukua muda wako mzuri, ongelesha sadaka zako. Chukua tu muda wako mzuri ukiongelesha sadaka zako. Chukua tu muda wako mzuri, ongelesha sadaka zako.
Usiwe na haraka na hizo sadaka, iongeleshe tu hizo sadaka. Bwana Yesu, watoto wako wanazungumza, Bwana Yesu, na sadaka zao. Yesu, Yesu, zungumza pamoja nao, zungumza Bwana Yesu nao, zungumza Yesu nao. Yesu anapofanya agano kwa sababu ya sadaka zao, naomba Yesu upokee maombi yao. Wengi wamekutolea Baba yangu, wajawahi ona majibu ya kutoa. Leo hivi Bwana Yesu umetuambia ya kwamba Yakobo alipotoa, Bwana Yesu akafanya agano. Bwana Yesu uliweza kumsikia. Yesu ulimsikiza. Tunaomba uwepo wako na nguvu zako ziwashukie, maana Yesu wastahili. Wastahili Mungu wetu mwenye mamlaka, wastahili Mungu wetu mwenye nguvu, wastahili Baba yetu. Hakuna Mungu mwingine kama Yesu. Inuka kwa miguu yako kila mmoja.